27TV, here we go.
Kuna majina mengi sana yamepita pale Stamford Bridge, lakini katu hatuwezi kuyasahau majina ya vijana hawa wawili wenye majina makubwa pale darajani, na majina yao ni yenye maana kubwa sana katika vitabu vitakatifu. Huyu ni Fernando Torres El Nino na David Luiz. Kwenye tafsiri nisiyo na mashaka nayo kutoka katika vitabu vitakatifu vya Waingereza, jina David lina maana ya takatifu, haki au ufalme, na katika vitabu vitakatifu vya Kihispaniola El Nino ni mvua za upendo. Kuna kipindi Fernando Torres alipoteza ubora wake kabisa wa kuweka mpira kimiani. Ilikuwa ni hadithi mbaya sana kwake kwenye kipindi chake cha maisha ya soka. Ilimchukua kipindi cha miezi 9 kufunga magoli matatu, hususan mara baada ya kutoka katika klabu ya Liverpool ambako alikuwa na msimu bora. Lakini baada ya kuhamia katika mashetani hao wa blue, kwenye kitabu cha kumbukumbu za maisha yake ya soka kuna peji inaeleza kuna kipindi El Nino alitamani kujifungia ndani na hakutamani kabisa kwenda uwanjani. Alikuwa ni mtu aliyekata tamaa kabisa ya maisha ya soka. Moja ya vijana wenye imani kali na anayeamini katika Mungu, David Luiz aligundua kinachomsibu Fernando Torres. Alitumia muda wake mwingi kuwa karibu na Fernando Torres kwa mwezi mzima, kwa kumsihi na kumshauri mambo kadhaa kuhusu dini, maisha na kukata tamaa. Siku moja kabla ya mechi, David Luiz alimwambia Fernando Torres, kesho utakwenda kufunga magoli mawili au zaidi, kuna imani inaniambia hivyo. El Nino alifurahi sana baada ya kupata faraja hiyo kutoka kwa kijana huyo wa Kibrazil. David Luiz alimwambia Fernando Torres, tupige magoti tusali kabla ya kwenda kulala, kisha ndio tukapumzike. Walifanya hivyo. Kitendo walichokifanya kinanifanya nirejee katika vitabu vitakatifu, kwenye kile kitabu cha Marko ule mlango wa 10 mstari wa 51 mpaka 52. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona tena. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Hichi ndicho kitendo ambacho Fernando Torres alikifanya. Alimsikiliza vizuri rafiki yake David Luiz. Kijana huyu aliamini katika Mungu. Baada ya kupumzika usiku ule, siku ya mchezo, Fernando Torres alikuwa ni chaguo la kwanza la mwalimu Luiz. Dakika chache baada ya kutoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, kabla ya kukanyaga nyasi za uwanjani, David Luiz alimshika Torres mkono, kisha wakasimama kwenye mstari wa kuingilia uwanjani. Akashika paji la uso la Fernando Torres na kumwombea kwa dakika moja. Fernando Torres aliingia uwanjani akiwa ni kijana mwenye morali na imani kubwa sana. Kilichotokea ni kuwa Fernando Torres alifanikiwa kuzama kambani mara mbili. Hii ilimchukua dakika 30 tu kufanya hivyo, na kila alipofunga bao alikwenda kumkumbatia rafiki yake kipenzi. Tangu siku ile Fernando Torres aliendelea kufunga kila mechi, na kila alipofunga alikwenda kumkumbatia mchezaji mwenzie David Luiz na kuonyesha ishara ya kufurahi kwa kumtoa katika kifungo kibaya ambacho kiliathiri maisha yake na hata familia yake. Kama siku zilivyotutenganisha na ndugu na marafiki zetu wa huko utotoni, wa huko maofisini na hata huko mtaani, basi David Luiz akaondoka zake na kwenda kuogelea fedha za Kiarabu huko Paris, ambapo alijiunga na klabu ya PSG inayoshiriki ligi kuu pale Ufaransa, na kumwacha mshikaji wake akiendelea na kandarasi yake ya kujenga daraja la mabao huko kwenye kijiji cha London, Uingereza. Leo David Luiz na Fernando Torres hawapo katika klabu ya Chelsea. Majina yao yamebaki katika kumbukumbu safi pale darajani. Wamepita katika shida na raha, lakini bado walimtegemea Mungu. Maisha yao yanatufundisha vitu vingi sana kwenye huu ulimwengu. Sisi na marafiki zetu huku mtaani, hata kule maofisini tunakotafutia mkate wa kila siku, kuna muda mambo yanakuwa magumu, lakini yatupasa kumtegemea Mungu. Hiki ndicho alichokifanya Fernando Torres baada ya kuishi katika kifungo kizito ambacho hakujua atatoka lini. Fernando Torres aliishi kwa kumtegemea Mungu. Hii ni kutokana na rafiki bora aliyempata David Luiz. Wakati mwingine tunapaswa kuwa na marafiki wanaomtegemea Mungu ili nasi tuwe kama wao, kwani ndege wafananao huweza kuruka pamoja. Kama David Luiz asingekuwa na imani ile, namuona Fernando Torres angekuwa ni mwenye kupotea kwenye ramani ya soka. Lakini baada ya pale Fernando Torres aliishi maisha mazuri. Hata alipojiunga na klabu ya Atletico Madrid, Fernando Torres alibaki kumtegemea Mungu, akaacha maisha ya anasa na kutegemea miungu mingine na kumtumikia Mungu yakawa ndiyo maisha yake. Naam, asante kwa kusikiliza makala hii fupi iliyoandaliwa na Oswald Mosote na kusimuliwa nami Meshack Walola. Kwa kupata makala hizi na makala nyinginezo za kimichezo, kisiasa, kijamii, kiuchumi na kiutamaduni, nenda katika YouTube channel yetu ifahamikayo kama 27 TV. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe katika YouTube channel yetu.
27 TV, here we go.